Chris Creation and Production.
Inawaletea filamu mpya ya Kiswahili iitwayo
Seke Seke.
Ni filamu ambayo imejaa ukatili, ujambazi,
Tumefanya kazi kwa miaka mingi sana.
unyanyasaji, mateso, bila kusahau mapenzi.
Shut up.
Ni filamu yenye msisimko iliyochezwa katika mazingira magumu na ya hatari kutoka milima ya Uluguru, Morogoro. Wahi sasa kununua nakala yako ya filamu.
Ni binti mzuri, lakini uko kwenye himaya ya watu ambao ni hatari, lakini pia ni watu wazuri, watu wabaya endapo tu mtu atashindwa kutekeleza vile tunavyotaka sisi. Leo tunakwenda kupata jibu la mwisho, na endapo mambo yataenda sivyo, basi mwili wako utakuwa halali yetu sisi na kichwa chako kitakuwa zawadi ya baba yako.
No, no, no.
Yes, una sababu ya kunifahamu ninachoweza kuzungumza. Kwa nini umeshindwa kutekeleza ahadi yetu? Sitaki maelezo, sitaki maelezo, sina maelezo na wewe. Yes, mwanao yuko salama. Aha, unahitaji kusikia eh? Okay, zungumza na mtoto wako. Shut up! Nafikiri umemuelewa eh? Okay, kinachofuata ni pesa, tuna si kitu kingine. Na ukishindwa kutoa pesa, basi zawadi tunayokuandalia ni kichwa cha mtoto wako na si kitu kingine.
Mr. Johnson, nafasi ya maongezi imekwisha sasa. Nadhani unanifahamu mimi ni mtu aina gani. Shut up!
Sisi tunachohitaji ni pesa. Nadhani ninapohitaji pesa unajua nahitaji nini. Kama shit.
Bado babako anazidi kuleta jeuri. Bado babako anazidi kuleta dharau. Anashindwa kutambua kwamba uko sehemu gani. Anathamini pesa kuliko wewe mtoto wake. Eh? Hakuthamini. Hatutoweza kukuthamini ikiwa babako hakuthamini.
Acha! Hello.
Halo, Jay naongea. J Gembo.
Chande naongea hapa.
Sasa nilikuwa na shida ya kukuona, nitakuona wapi?
Mimi niko nje ya mji kidogo.
Kwa hiyo tutakutana vipi? Okay. Basi baada ya nusu saa hivi tutakuwa hapa. Lakini kuna deal la maana.
Usijali.
Asante.
Niwasaidie nini?
Naomba Red Bull.
Baridi ya moto?
Ya baridi.
Blaza, nikusaidie nini?
Mimi nipatie baridi.
Karibuni.
Kama nilivyokupigia simu, huyu ni dadangu. Kuna kazi. Kazi yenyewe ni nzito.
Yeah.
Need him dead.
Sasa huyo mtu anafanya shughuli gani?
Yeye ni mwanamuziki. Kwa hiyo kama ni mwanamuziki, mara nyingi anakuwa kwenye kumbi za starehe. Nadhani hiyo taarifa tutakuletea ikiwa kamili. Tutaweza kuletea picha ya huyo mtu na kundi lipi, na sangie hata siku ambayo atatoka tutakufahamisha.
Basi ni kazi rahisi sana. Tuacheni tufanye kazi. Kama mtakamilisha kila kitu.
Mtu wenyewe ni wa karibu sana. Kwa hiyo unahitajika umakini wa hali ya juu.
Makini, sisi tuko makini sana. Hiyo ni kazi rahisi sana kwetu. Je, mnataka afe kwa kifo cha aina gani?
Hiyo ni juu yenu nyinyi.
Je, mnataka mshuhudie anapokufa?
Hiyo hapana.
Hatuhitaji. Kiukweli ni kwamba hatuhitaji kushuhudia kifo chake. Tunachotaka sisi ni taarifa ya kifo chake.
Sawa. Wekeni hela mezani tu. Tufanye kazi.
Swala la pesa sio tatizo. Zaidi sangie kuelewa kwamba ni kiasi gani.
Milioni 2.
Okay, fine. Sawa, hakuna tatizo.
Lakini sio cash. Nusu na nusu baada ya kazi.
Okay.
But this is a deal. Tunaomba tufanye deal as a deal. Tunatoa pesa, mnatufanyia kazi yetu. Na sio bla bla.
Hiyo ina matatizo.
Okay, fine.
Na sio hivyo, ni mbona hivyo? Ah, mimi sijapenda hilo hapo bwana.
Ah?
Ya, hicho kishakuwa makini.
Mule mule. Wewe, mnanitania nini?
Yeye muda tu kuwa na haraka. Kwa cha msingi tutaingiza sauti tu. Ndio kilichobaki.
Na naomba tuelewane kitu kimoja. Unajua sisi hii miziki yetu tunayoimba inapoteza sana mila na desturi za Kitanzania. Kwa nini tusiwe tunaimba sana mimbo ya hapa kwetu nyumbani asili, ikiwezekana tucheze hata ngoma?
Hilo ndo la muhimu, hilo ndo la muhimu.
Ah, wewe na huyu anataka kutuzingua. Miziki hii ya Jamaika ndo miziki yenyewe. Unaona?
Hii miziki ya wenzetu sana. Unanifahamu? Hii miziki ya wenzetu sana. Ili tuonekane kweli tunaipenda Tanzania yetu. Tucheze hata mdundiko italeta maana.
Kwa hiyo nataka tule pale segere segere segere.
Okay, sikilizeni kwambia kwanza hii vipi sio rahisi.
Jiandaeni masela. Oya, oya.
Ah.
Bora.
Jera!
Tuna show, unajua tuna show hivi karibuni.
Mwambie.
Nataka funika baya siku ya siku.
Ah, tegemea kwako.
Unajua jina kubwa. Wewe
Twende. Kwenye voka sema tukamue kwenye voko sawa.
Nakupendaga sana we. Siku nilipokuona we. Mwenzako kidogo nichanganyikiwe.
twende wewe. Usichanganyikiwe. Ah, lakini wewe unishindi mimi.
Twende kazi.
Eh?
Twende.
Mimi natoka zaidi. Ah, mimi mtu mzima. Mimi mtu mzima.
Mdogo stori zake bwana.
Sio stori zake. Mimi
Ah.
Haki ya Mungu.
siwezi kwenda huko mnakotaka jamani wapendwa.
Wewe sikia, lazima utoke.
Ah.
Mdogo, naomba funguo.
Mimi sielewi.
Funguo za gari ziko hapa.
Naomba basi.
Sasa wewe za nini hizo funguo?
Kwa nataka nitoke mara moja.
Uende wapi? Uende kwa wanasesele wenzio. Tumechoka, fungua nataka kuondoka nao huyo hapa.
Sikia mama mdogo huyu ana makusudi. Kwa sababu mimi natoka kuoga ananiona, navaa ananiona. Eh?
Sio hivyo, unajua huyu tabia yake ni nini? Akishaona sisi tunataka kutoka tu, basi naye anazua visingizio vya kutaka kutoka. Ili mradi tu sababu, unaona eh?
Ah, ili apate sababu fulani. Okay.
Tugongane ili ipatikane sababu.
Natoka hapo naenda dukani mara moja, kama nusu saa nitakuwa nimesharudi tayari. Nyinyi kama safarini bado kidogo, si nitawahi pia hapo.
Nani kakwambia bado?
Alafu kama ni hapo tu. Eh? Hebu fikiria hayo mafuta kweli anaweka yeye?
Mimi namshangaa huyo eh. Kwanza sisi hatuna muda wa kusubiri hapa.
Na afu isitoshe utajiri wa hivyo hapa hamna. Wewe cha kufanya kama itawezekana, jiandae kisha uondoke zako. Mimi naona unatuletea buku tu hapa.
Kwani je, kaka? Kuna ubaya wote mimi nikitumia mafuta uliyoweka wewe kwenye gari?
Bwana mimi naona nyinyi mnapoteza.
Ngoja.
Wewe je, twende tuondoke.
Mara ngapi nakupa gari mshikaji? Mara ngapi nakuachia?
Mamdogo baadaye basi.
Mara ngapi?
Achaneni naye mshamba huyu.
Ah.
Au hata siku moja nishakwambia jaza mafuta. Si unachukua tu.
Achana naye bwana, tuondoke. Baadaye.
Hai jamani.
Bye River. Bye.
Aha. Unakasirika nini wewe? Na utavimba sana mwaka huu. Na bado nakwambia leo. Tena usiniangalie kwa jicho hilo, nitakuja nikunase kibao hapa, unajua tuko peke yetu. Unaona mimi sikuwezi wewe.
Lakini mamdogo,
Haina mamdogo. Unaweza kwenda.
samahani. Mimi ni mtoto kwenu. Nataka kujua kosa langu ni nini, mbona nakuwa najihisi kama sina amani?
Aha. Sikia Liva. Hauna kosa, hauna lolote. Uaminifu huo unaona wewe kwamba sisi tunakufanya makosa, unajihisi wewe mwenyewe. Nimekwambia nitokee. Toka. Toka!
Mdogo, mimi nimefanya kosa gani?
Pumbavu mwili mzima wewe. Mdogo. Unaweza ukawa na mdogo kama wewe. Nitokee. Toka. Ah.
Unasemaje?
Ameulizia Riva.
Kwa nini?
Tuna shida naye.
Mna shida naye gani?
Tunamuomba tu mara moja.
Hebu sema mna shida naye gani?
Tutie mara moja kama hivi.
Sikia. Unajua kwamba tumewachoka hapa. Mnatambua hivi? Hizi kelele zenu za kila siku, sijui mnaimba sijui nini hivi, hatutaki tena kuzisikia.
Lakini bro, kama yupo tutie mara moja bro.
Nimesema kwamba kwanza umeshindwa kueleza shida gani, alafu nikuitia nini? Sikia binti, wewe hapa huhitajiki. Riva hakupendi. Hivi unajua kwamba Riva hakupendi na hakutaki kabisa. Unaitambua hivi? Kama hajakwambia mimi ndo nakwambia. Riva hakutaki. Sawa. Tena na mtu sange mzuri zaidi hapo.
Bro, basi.
Hebu ishia, tokeni. Toka bwana. Afu nisione mnarudi hapa. Hebu
Kigengo vipi? Mbona unafukuza wageni? Karibuni.
wageni watakuwa hawa bwana.
Njoni, au sio hivyo bwana. Karibuni. Marahaba, mjambo? Jamani. Mumsamee tu kakaangu, si mnamjua eh? Karibuni. Leo umependeza kweli wifi yangu. Uko unasemaje?
Nilikuwa na shida na Riva.
Uko na shida na Riva? Basi usilie eh? Riva yupo. Usilie eh? Chukua maji. Chukua. Shit. Yaani wewe unaweza kunywa maji ninakupa mimi? Eh? Kelele! Mamdogo nini mnanifahamu mimi? Mlishaambiwa hapa ndani msikanyage wala eneo hili. Umepata kelele wewe, nywele kama brush za kuoshea vyombo. Nimesemaje? Mara kibao nimeshakwambia Riva hakutaki, hakupendi. Kwanza huna shape wewe. Riva na mpenzi wake mzuri wewe. Atoka! Shit. Alafu wewe unawachelewesha, si unawachelewesha chelewesha.
Sikiza Debora, eh? Usifanye hivyo Debora. Naomba nyamaza, usilie. Sawa Debora.
Deborah, please, naomba msamehe Riva kwani ana makosa.
Niacheni. Sitaki. Nifanye nini mimi nakwambia? Sipate. Naomba mniache.
Usifanye hivyo Debora.
Please niacheni.
Debora. Debora!
Toka Riva! Riva ondoka! Ndugu zako hunipendi Riva. No!
Deborah, usikilishe. No, Debora. Debora, no. Basi kwanza tufuate Debora.
Nimekwambia toka, toka, toka! Ndugu zako mimi hawanipendi lakini kwa nini? Kwa nini? Kwa nini lakini? Kwa nini? Hii toka. Toka nimekwambia Riva. Riva please. No. Toka. Toka, nimekwambia toka. Riva, Riva mimi, Riva mimi, Riva. Toka, ondoka, toka. Na kwa nini sielewi? Kwa nini sielewi? Niache, niache, niache. No.
Debora, tulia Debora, tulia Debora.
Lima, kukupenda kwangu imekuwa kosa Lima. Lima mimi. Kwa nini lakini Lima? Oh, Lima mimi.
Debora, ukweli ni kwamba nakupenda sana. Na sina mwingine nimuita mpenzi zaidi yako Debora. Nakupenda leo na maisha yangu yote. I love you.
Na bora upike kwa sababu leo zamu yako. Jana umeondoka hujapika. Leo mpendwa.
Mamdogo ya jana si alipita jamani, tumeongea.
Mamdogo.
Karibu mamangu.
Lakini wao wakibisha sana, mimi naingia jikoni mwenyewe.
Sukari nyingi hiyo.
Siku hiyo itakuwa kali.
Nimekuwekea kando.
Mama, kile kitendo ulichonifanyia kakaangu na dadangu siwezi kuamini. Inaonekana ananiingilia mpaka kwenye mapenzi yangu.
Nini wewe?
Kaa chini kwanza alafu niambie unachokuja kulalamika lalamika.
Mama, nani amekuja hapa Debora? Wao amekuja amemwambia mimi sijui simpendi Debora, sijui amemfanyaje.
What?
Na angekufa siku yake ingekuwa imewadia.
Yaani wewe Debora ndo alivyokuambia hivyo. Huyu kila siku tunamwambia kile kibinti hakina nidhamu, hakina heshima. Unaona sasa maneno anakuambia ili ugombane na sisi.
Kwanza mimi ninachoshangaa, yaani hasira zote hizo kuja kugombana na ndugu zako kisa mwanamke?
Lakini mama,
Na kuuliza kisa mwanamke ndio ninachotaka kujua.
Kwanza isitoshe dada, huyu mtoto sasa hivi anaharibikiwa kutokana na hayo masuala ya marafiki zake, sijui vinyago wenzake. Na kwa taarifa yako hapa wasikanyage tena. Huyo Debora wako tutamtoa pia.
Na mara ngapi nimekwambia sitaki kuona changu doa yote ndani ya nyumba yangu. Mara ngapi nakuuliza?
wewe sio changu dola mama.
Changu doa tu yule bwana wewe. Nini bwana wewe?
Hivi wewe ndugu yangu, mara ngapi nimeongea na wewe? Mbona hutaki kusikia? Wewe sikiliza. Mimi nishakwambia ile kampani inakuharibu au sijakwambia? Angalia sasa naleta vitu ambavyo wewe na sisi tunataka tugombane, inakuwaje?
Jegembo, sikiliza. Sasa ninachokwambia ni hiki. Naomba unisikilize. Unisikilize vizuri, umeelewa? Sitaki hili tendo lijirudie tena. Mwanzo na mwisho.
Mwambie, maana
Ndani ya nyumba yangu, mimi kama mama mwenye nyumba, sitaki ujinga kama huo. Wajinga wajinga wako huko nje.
Tena hiyo itakuwa ni amani hasa.
Mwanzo na mwisho.
Napenda kisesi.
Mama, lakini mimi nampenda Debora.
unampenda nini wewe? Unampenda mtu changu doa tu yule? Ah, achana naye bwana.
Lakini mama, leo mimi nimekuja kulalamika juu ya ndugu zangu na
Nikiongea kaa kimya.
Ah.
Kwenda.
Pumbavu.
Anatuwapotezea muda tu hapa.
Samadora, Samadora, unajua sina hela, wanifanya nende jela, nikaishi na masela. Samadola mama, oh, Samadola, eh, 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 Samadola mama, oh, Samadola.
Deva, naomba niambie. Sikia dogo. Usije ukapoteza muda wako kwa mambo yasiyokuwa na maana.
Kivipi?
Mimi sifikiri kama muziki utakutoa. Itakuchukua muda mrefu sana mpaka watu wakufahamu na uje kuwa superstar.
Sikia kakaangu nikwambie. Na imani hayo yote yanawezekana. Isipokuwa kikubwa cha kuzingatia ni mazoezi tu. Na ndio maana unaona niko busy muda wote na mazoezi.
Oya. Twenzetu.
Sasa sijui mpaka saa ngapi mtakuwa mmesharudi.
Inategemea.
Kwani vipi?
Unajua sister, leo tunafanya show usiku. Kwa hiyo mimi nilikuwa nahitaji usafiri.
Wewe kama ukiona kimya, wewe jisepe.
Sister, sikiliza. Unajua tatizo sio wakati wa kwenda. Tatizo wakati wa kurudi inakuwa usiku afu tumechoka.
Ah.
Bado uko unanisaidia unarudi saa ngapi badala yake unanicheka tena.
Hebu bwana sisi tunataka kuondoka bwana.
Shatokea. Iliyobaki ni kupanga mambo mengine. Kwisha.
Tunalaumiana upumbavu. Nimejifunza kwako kazi, umenifundisha kazi. Kazi naijua mimi kwa uwezo wangu. Kwa nini usishike wewe bastola?
Karibu.
Sasa hivi
Nzuri.
shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Sijambo. Tunaomba kuuliza hapa ndo kwa kina Riva.
Tukusaidieni?
Nimekuja kutoa taarifa.
Taarifa?
Ndio.
Taarifa gani?
Riva ametekwa na majambazi na Debora ameuawa.
What?
Asanteni, mimi naenda.
Hebu ilitokea saa ngapi?
Ilikuwa usiku ndio leo tulipokuwa club.
Binti, kwa hiyo Riva ametekwa.
Ndio ametekwa na majambazi. Club. Asanteni, mimi naenda.
Okay, karibu.
Aya, asante.
Jamani, huyu anayemkamata Riva ana makosa gani? Na kwa nini atekwe Riva jamani?
Klabu kila siku tunamwambia aache kazi hiyo, hasikii. Sasa tutafanya nini?
Dada, sasa ukisema hivyo kama vile unalaumu, tujue jinsi gani hapa tutafanya. Tumtafute huyo Riva jamani.
Tutafanya nini? Je, tutafanya nini?
Jamani, basi tupige hata simu polisi kama itawezekana jamani. Jamani, sasa itakuwaje jamani huyu Riva jamani?
Okay. Hebu nisubirini kwanza.
Solution ni kupiga simu polisi.
Dada,
Leta simu tupige simu polisi.
Sikia, huna haja ya kupiga simu mimi. Tunaweza kwenda polisi, sio kwamba tupige simu. Sawa.
sasa hilo kama yani kama itawezekana jamani, basi ifanyike haraka jamani.
Unapiga simu. Okay.
Huyu Riva kakosa nini mpaka wamkamate? Jamani Debora, jamani Debora. Mimi dada bwana, ngoja nichukue simu.
Mamdogo, simu ya nini sasa? Nimekwambia tunaenda polisi.
Tupige tu simu polisi, je, tufanyaje?
Unapiga simu polisi, hapa kuna tukio. Tunaenda kuulizia, kutoa taarifa kule kule, tunajua nini kinaendelea. Halo. Je, inaongea. Sawa. Ehe, vipi imekuwaje sasa? Eh? Sikia. Ehe. Utatufuata wapi? Utatufuata wapi? Okay. Alafu lakini mazungumzo Okay bwana, lakini ni mida gani? Sawa sawa. Poa.
Anasemaje?
Wanasema tutaenda kwenye kambi yao. Watatupata. Lakini ni upumbavu.
Je, hao watu wako ni wazembe, eh? Hao watu ni wazembe, ulinihakikishia kwamba wanajua kufanya kazi. Nini sasa wamefanya?
Mimi mwenyewe ameniangusha kwa kiasi kikubwa. Yaani sielewi. Eh? Huu ni upumbavu. Wanasema wanaye huko huko kwenye kambi yao. Okay. Lakini usionyeshe hali hiyo.
Unajuaje jina langu?
Nafahamu kila kitu kinachokuhusu wewe.
What?
Habari zako zote ziko hapa.
Naomba unieleze dadangu.
Liva, naomba uniambie kitu kimoja. Unahitaji msaada wangu uhitaji?
Kwa kiasi kikubwa sana.
Uko tayari kunisaidia?
Mimi niko magereza kama hivi. Nimefungwa bila kosa langu kulijua. Unahisi nitakuwa na msaada gani kwako?
Liva, una msaada mkubwa sana kwangu. Mkubwa sana. Usiniogope. Usiniogope.
Sikuogopi.
Ise?
Naomba nitajie dadangu. Kwa nini mnanitesa?
Sisi ni watu wazuri sana. Wabaya ni ndugu zako.
Ndugu zangu,
Niko tayari kukusaidia kama utatimiza lengo lako.
naomba nisaidie.
Una msaada mkubwa sana kwangu. Naona unahitaji msaada wangu, labda niondoke.
Nitakusaidia nini na mimi mmenikamata kwenye jela yenu, mmenifunga bila hatia?
Nahitaji kusaidiwa?
Naomba nisaidie. Oh no. Lakini mimi naogopa.
Liva, unaniogopa mimi? Eh? Kwani mimi si msichana kama wengine? Hii ni kazi tu nafanya. Sina tofauti yoyote na wasichana wengine.
Mimi nakuona kama dadangu.
Usiogope.
Ah, siwezi, siwezi, siwezi.
Mimi sio dada yako leo.
Ah, kwa hilo haiwezekani.
Usipige kelele. Baby, unahitaji nivae sura ya simba? Unahitaji nivae sura ya simba? Basi naomba usipige kelele. Una uwezo wa kunibaka mimi wewe? Nakuuliza, una uwezo wa kunibaka mimi wewe?
Mbavu mkubwa wewe usokuwa na haya. Leo yako iko jikoni na chemka.
Sura. Unafanya nini?
Nimefanya nini?
Unachokifanya. Tupo kwa ajili ya mapenzi, tupo kwa ajili ya kazi.
Moyo. Uliza kwanza kabla hujalaumu.
Kwa nini unaingiza mapenzi?
Una uhakika na hilo swala unaloliongea?
Yes, nina uhakika.
Okay, elezea unachokijua.
Sikia. Hii ni kazi. Alafu siku zote tunapokuwa kwenye kazi lazima tu serious na kazi. Mapenzi na kazi ni vitu viwili tofauti. Kumbuka huyu ni mateka. Sawa, tunahitaji pesa kutoka hapa. Leo unaingiza
No, huwezi kunionea.
na kuonea kwa lipi? Kwa lipi na kuonea kwa lipi?
Una uhakika? Una uhakika ni mapenzi? Naweza nikatembea na kinyago kama hivi.
Okay, siwezi kubishana na mtu kama wewe.
Moyo huwezi kunidhalilisha na siwezi kukubali.
Siwezi kubishana na mtu kama wewe.
Huwezi kunidhalilisha, mimi siwezi nikatembea na kinyago kama huyu.
Okay.
Mole.
Siwezi kubishana na mtu kama wewe. Na sina muda wa kubishana na wewe Sura.
Mimi? Ah.
Ninachokifanya, taarifa zitafika kwa mkuu, full stop.
Shit. Umefurahi? Ole wako. Ole wako.
Nisamehe.
Ole wako.
Okay. Kumetokea mistake kidogo. Lakini hakuna kilichoharibika.
Mmepoteza uhai wa mtu asiyehusika. Alafu mnasema hakuna kilichoharibika. Imeingia akilini kweli?
Sikiliza binti, katika kazi zetu mtu kufa ni jambo la kawaida sana. Ingawa kazi nzuri ni ile ambayo inakwisha bila kupoteza roho ya mtu asiyehusika.
Okay. Kilichotokea kimetokea. Sasa hebu jaribu kutueleza nini ambacho kinaendelea.
Baada ya ile tukio la disco, tumeona bora tuache kupanga kifo cha ndugu yenu. Subiri kwanza ile vuguvugu la ile tukio liishe, alafu tutapanga ndugu yenu atakufa kwa aina gani.
Yuko wapi kwa sasa?
Yupo? Come on.
Shit!
Hii nini sasa?
Jamani, si bora tungeongelea kule kule bondeni, eh?
Haina haja ya kuwa na hofu. Yule ni mfu tu na maiti haisemi hata siku moja. Upo uwezekano wa kwenda kumuona na kumuaga mara ya mwisho kama mtajisikia kufanya hivyo.
Sisi ni watu wazuri sana. Wabaya ni ndugu zao.
Mko tayari kwenda kumuona?
Nimeshuhudia kila kitu. Kweli, sikiliza. Kama nilivyokuambia mwanzo, watu ni watu wabaya.
Na wamesema wananiua hivi karibuni.
Sikiliza, hata mimi mateka, lakini hawawezi kuniua kwa sababu kuna mpango na sikiliza, unachokifanya
Sema tu. Watatu. Watatu.
Sikiliza,
Utanisaidia.
nitakusaidia kwa kila nife Riva kwa ajili yako.
Sikia mashauri Debora, kama ndugu zako wananitesa kwa ajili yako, utaweza kunisaidia mtu baki?
Sikiliza, Riva, mimi niko kwa muda mrefu, najua njia zote tutatoboa. Wewe niamini please, nakuomba.
Basi tutafanikiwa.
Ndio.
Usije ukanitesa huko njiani.
Hapana.
Nisije nikapata matatizo makubwa yatakayosababishwa na wewe.
Riva, nakuahidi nitakusaidia.
So,
Fanya nini sasa? Huu ni upumbavu. Ndani ya himaya yetu mtu anaondoka. Watu wanatoroka ndani ya himaya yetu. Nachotaka watu wapatikane.
Upumbavu wa watu wachache tunaonekana sote sisi ni wajinga. Sote hatujui kazi. Nani alikuwa Lindo? Nani alikuwa Lindo? Na kwa nini mnachambaka watu wanatoroka? Eh? Tunajifunza kazi. Hatujui kutumikia kazi zetu. Leo tunakaa tunalaumiwa. Tunakaa mkoa anakuja tulaumu kipumbavu. Kwa nini hatulaumu? Nani alikuwa Lindo? Nani alikuwa Lindo? Nani alikuwa Lindo? Snura, umekuwa vipi? Unasahau wajibu wako wa kazi? Eh? Unasahau wajibu wako wa kazi?
Huu sio wakati wa kulaumu.
Mara ya kwanza nilikuwa nakuamini sana. Na uwezo nikakuachia himaya yote na peke yako ukamiliki. Watu wawili wanakuja wanatoroka tena hawana ujuzi wowote.
Sitaki kurudia maneno. Huu sio wakati wa kulaumiana. Cha msingi tujue ni jinsi gani tunafanya hawa watu wapatikane. Basi.
Sina jinsi ya kuelezea.
Unasemaje?
Sina jinsi ya kuelezea. Nyinyi kama nyinyi mnataka tufanye nini? Kwa sababu ishakuwa shutuma kwa bosi.
Saizi akili zimeshachoka. Tumeshatoka polini, tumezunguka, watu tumewakosa, saizi akili zimechoka. Cha msingi tutulize akili zetu afu ndio tutajua jinsi gani kufanya. Unafikiri sasa tutatoa wazo gani sisi? Tumechoka.
Okay, naomba tupumzike. Pia naomba ulinzi pia uimarike. Tusidelay tena. Tushafanya upumbavu. Leo tunakuja tunalaumiwa. Tushafanya upumbavu. Tushalaumiwa. Tambueni hili sisi. Okay. Nahitaji tupumzike.
Nini, mama? Mama nini? What's wrong? Mamdogo.
Nandi Riva.
Riva kafanya nini?
Riva naye Riva amekufa Nandi.
Basi mama, basi mwacheni Mungu naye afanye kazi yake.
Kufa kufaana mama.
Kufa kufana je? Una maana gani?
Sikia. Ni kwamba Liva kweli amefariki. Lakini mama, hivi huoni kwamba kufa kwake ni ubora kwetu sisi?
Of course mama, eh? Come on, mamdogo. Eti. Sio kwa jamani, kwanza mtu mwenyewe hebu fikirieni tulivyokuwa tunaishi naye, eh?
Isitoshe mama, mbona kila kitu kitakuwa chetu sasa hivi mali, eh? Gari. Najua imewauma sana lakini vumilieni mamdogo, eh? Basi ameshaenda ameenda, hawezi kurudi hata mkilia miaka, miezi. Mama.
Farijika juu ya hilo mama.
Watete basi hata maiti yake jamani.
Come on mamdogo. Mama basi jamani, basi basi jamani, eh?
Mama mdogo, hebu naomba utuelewe, naomba utuelewe.
Jessica nini jeni?
Naomba ufarijike juu ya hili.
Basi mama, mnakufuru sasa.
Sawa eh?
Jeni nguo tu, nani nguo tu. Jamani nguo tu jamani. Wamempiga nipa huyu.
Basi jamani.
Mama.
Nyamaza eh?
Basi mama nyamazeni.
Mama, tufarijike juu ya hili mama. Eh? Hizi mali zote zilizobakia ni za kwetu sisi. Ni za kwako wewe mama na familia yako eh?
Hey, hivi eti kwa nini?
Mdogo, tambua hilo eh? Tupo huru kiasi fulani.
Basi ameshaenda hawezi kurudi.
Sawa eh? Naomba mjipe moyo kiasi fulani.
Take it easy mamangu, eh?
Mdogo, nyamaza. Naomba hilo kwamba hii hali ambayo iliyobaki hapa yote ni yako wewe, ni haki yetu. Farijika juu ya hili, sawa?
Basi kwa sababu tena wanalia sana. Isitoshe mkilia mwezi kumuona tena. Eh? Na kama hivyo nguo tu kumbe ndio imeletwa. Eh? Hata mkilia sana haitasaidia, ameshakufa amekufa.
Zaidi tumuombee tu kwamba aende akaishi salama.
Basi mamangu, eh? Mamdogo basi, basi mamdogo.
Mdogo, please. Eh?
Please jamani, please basi.
Tutatufanya mpaka tukakufanyia hivi. Ukweli ni kwamba inabidi tu nikuelezee kisa chote mpaka tukafikia kufanya hivi.
Dokta, mgonjwa vipi?
Tulieni. Usiwe na wasiwasi. Hongera sana. Mkeo amejifungua mtoto wa kiume.
Hongera sana.
Lakini hata hivyo hali ya mgonjwa sio nzuri. Lakini msiwe na mashaka tu. Tuko katika jitihada ya kumthibitisha kama atakuwa na hali nzuri. Kwa hiyo nendeni mkakamilishe kabisa taratibu zote za mapokezi. Alafu baadaye jioni mrudi.
Dokta, tatizo ni nini haswa na hali ya mtoto inaendeleaje?
Aha, msiwe na wasiwasi. Sasa hivi ndio tuko katika jitihada za kujua kwamba nini tatizo. Na ina maana kwamba mtakapokwenda mtakaporudi jioni mtakuta majibu.
Siponi wifi. Usiseme hivyo ifi yangu. Tunachotakiwa kufanya ni kumwomba Mungu tu. Niletee mwanangu hivi. Hali kama hii utakaa naye vipi? Wifi! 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 Kaka! Wifi! Dokta! Dokta! Sina. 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 Mtoto. Huu ndio mkasa wote uliotukuta. Liva, naomba utusamehe sisi shangazi zako pamoja na ndugu zako Jay na Nandi. Niko tayari yani kwa lolote lile, hata ukisema kwamba tuondoke saa hizi tutaondoka tu, lakini tunachoomba utusamehe sisi shangazi zako.
Asante shangazi yangu. Nimekusikia vizuri. Kuwafukuza nyinyi nafsi inanisuta. Mimi naomba tuendelee kubaki pamoja hapa nyumbani. Wewe na shangazi mdogo. Tubaki pamoja. Lakini juu ya swala la Nandi na Jay, acha sheria ishike mkondo wake.
Hiyo kweli, maana hata kwangu liko nje ya uwezo wangu.
Liva, sikia nikwambie baba. Tunashukuru sana zaidi ya sana Liva.
Si mnyama. Tunatubu mbele za Mungu kwamba hatutorudia kosa. Tunaomba utusamehe babangu.
Sikiliza shangazi yangu nikwambie. Mimi ni mtoto sana kwako. Hivyo basi naomba kwanza usinipigie magoti. Amini nimekusamehe. Kaa. Kama nilivyosema, sina kinyongo na nyinyi. Imeisha kutoka rohoni.
Tunashukuru. Nakupenda sana Leo.
Asante. Nafurahi kusikia na